Nilikwambia nitakuwa na wewe sambamba kabisa kupitia Informative TV katika maonesho haya kutembelea banda kwa banda, na sasa niko katika banda la Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru ambapo wao watatueleza wamewaletea nini wakazi wa Tanga, chuo hichi kina kozi gani, lakini pia wana miradi gani ya maendeleo ambayo inaenda sambamba na sera ya taifa letu la kuweka mitaala ambayo itaweza kumsaidia mwanafunzi pindi atakapomaliza elimu yake. Habari za saizi kaka?
Asante sana. Karibu.
Hongereni kwanza.
Asante.
Naona mmejipanga vizuri.
Ndiyo.
Tungependa kufahamu na mtazamaji angependa kufahamu ni nini hasa Tengeru imewaletea wakazi wa jiji la Tanga?
Ya.
Ningependa kwa kwanza na majina yako.
Ya, majina yangu naitwa Innocent Mwalo, ni kaimu kwa kitengo cha mawasiliano na masoko toka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Ya, unapozungumzia Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru ni chuo ambacho mwaka jana, mwaka 2023 kimefanya kumbukizi ya miaka 60 toka kuanzishwa kwake. Kwa hiyo ni chuo kikongwe katika utoaji wa mafunzo katika kada za maendeleo ya jamii na taaluma zinazofanana na maendeleo ya jamii. Sasa kurejea swali lako kwamba tumewaletea nini wananchi wa Tanga? Cha kwanza, wananchi wa Tanga tumewaletea taarifa kuhusiana na shughuli zinazotekelezwa na taasisi yetu ya maendeleo ya jamii Tengeru. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kama zilivyo taasisi nyingine za elimu kinatoa huduma au huduma katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mafunzo, lakini eneo la pili ni eneo la ushauri elekezi, lakini tuna eneo la utafiti. Kwa hiyo kwenye mafunzo tumewaletea habari njema wananchi wa Tanga na maeneo ya jirani kwamba tunazo programu 26 za mafunzo zinazoanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya masters. Kwa ngazi ya cheti mpaka diploma tuna programu saba, yani zinaanza saba kwa cheti cha msingi, cheti cha awali, cheti cha msingi na diploma. Na programu hizo zinatolewa katika maeneo ya maendeleo ya jamii, maeneo ya jinsi, maendeleo ya jamii na jinsia, uendeshaji wa miradi katika maendeleo ya jamii. Tuna programu za ustawi wa jamii, tuna programu zinazohusiana na masuala ya rasilimali watu, tuna programu zinazohusiana na mambo ya usimamizi katika serikali za mitaa, tuna programu za uhasibu na masuala ya fedha, lakini tuna programu nyingine ya mwisho ni masuala ya rasilimali watu. Kwa hiyo hizi programu saba nilizokutajia zenyewe zinaanza ngazi ya cheti mpaka ngazi ya diploma.
Okay.
Lakini kwa upande wa shahada za awali, yani bachelor, tuna programu tatu ambazo zinatolewa katika maeneo ya maendeleo ya jamii, jinsia na maendeleo ya jamii na uendeshaji wa miradi katika maendeleo ya jamii. Sasa habari njema ambayo ningependa pengine isikike kwa nguvu ni kwamba sisi tuna program za masters. Nafahamu kwamba vyuo vingi vinatoa program za masters, lakini sisi tuna program zinazotolewa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni zile tunaita full time. Yaani mwanafunzi anakuja anasoma kwa miezi 18 anahitimu programu yake ya masters. Tuna program mbili, yani ni shahada ya uzamili katika maendeleo ya jamii na shahada ya uzamili katika masuala ya miradi, usimamizi na tathmini. Sasa nilisema pale kwamba sisi katika hizi program za masters tunaziofa kwa njia tatu. Ya kwanza ndio hiyo ya full time kwamba mwanafunzi anakaa darasani asubuhi mpaka jioni. Lakini ya pili ni program ambayo tunaita ni evening. Tumeanzisha hii mahususi ili kuwasaidia wananchi wa Arusha na maeneo ya jirani ambao ni watumishi, kwamba anakaa kazini kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini kuanzia saa 10 anaweza kujiunga na sisi na kufanya mafunzo yake. Programu hii ni ya miezi 24. Lakini kwa wale ambao watashindwa kupata fursa hizi mbili, tumewaanzishia program rasmi ambayo inaitwa blended. Kublend maana yake ni kuchanganya. Kwa hiyo kwa kiasi fulani anasema anasoma kwa njia ya mtandao, lakini program au sehemu ya mafunzo haya yanatolewa kwa njia ya mtandao. Na hii program ni ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ningeweza kuwasihi wananchi wa Tanga na maeneo ya jirani kukimbilia fursa hiyo, kwa sababu wengi wanatamani kusoma lakini wanakosa fursa za masomo, I mean, wanakosa nafasi kutoka kwa waajiri wao kuwaruhusu kwenda kujiunga na mafunzo ambayo pengine yanatolewa na hizi taasisi za elimu.
Asante. Mimi ni kushukuru kwa maelezo hayo ambayo umeweza kuyatoa. Mtazamaji, kama bado hujafika basi fika katika chuo hiki cha Tengeru, lakini pia kama unatusikiliza na kutufuatilia vyema kupitia Informative TV, bado una nafasi ya kuweza kusoma, kufanya kazi kupitia chuo hiki cha Tengeru. Kama ni mkazi wa Arusha, basi una nafasi ya kwenda kujiunga na kozi za masters na kuweza kuendelea na elimu yako. Mimi nikukaribishe sana kuendelea kuiangalia Informative TV na asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi ili kuweza kupata elimu mbalimbali, elimu ya afya, elimu ya mazingira, lakini pia elimu kwa ujumla. Nikushukuru sana, endelea kuwa nasi.
Informative TV, we believe.